Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu rabbi la sharika lahu, wahdahu rabbi la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, habibina wa shafi'ina wa maulana, arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-mumajjad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ash-shafi'i al-umma. Amma ba'd. Awalan usi wa usikum binafsi bi ta'ati Allahi azza wa jalla. Awali ya kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzipeleka shukurani kwa Allah subhanahu wa taala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu, kiongozi wetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha al-ikhwa al-karim, awali ya yote haya tunayotanguliza ni kwa sababu ya mapenzi ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala, kwa sababu yeye ndiyo mwezeshaji wa kila kitu. Yafalu ma yashau biqudratihi, anafanya lile atakalo kwa uwezo wake Allahu tabaraka wa taala. Kwa hiyo hizi zote Rejesha sifa za kumshukuru na kumhimidi Allahu tabaraka wa taala, kwa sababu sifa yake kubwa kabisa Allahu tabaraka wa taala anafanya jambo lolote ambalo analitaka na kwa muda anaoutaka. Kwa hiyo kama anafanya vile atakavyo na muda anaotaka yeye, ndiyo maana anasema innama amruhu idha arada shay'an ayakula lahu kun fayakun. Anapotaka jambo lake liwe basi linakuwa kama vile alivyolipangilia yeye mwenyewe. Hakuna mtu wa kupangua ahadi yake aloipangilia na kuielekeza katika namna anavyotaka isipokuwa Allahu tabaraka wa taala. Kwa hiyo sisi wote ni vema kumshukuru Allah subhanahu wa taala, bimaana kumshukuru kwa aina tofauti tofauti. Bimaana zipo neema ambazo ametuneemesha Allahu tabaraka wa taala, nazo si nyingi, nazo si chache. Miongoni mwazo tunaweza tukasema afya kubwa kabisa, neema kubwa kabisa, na afya na uzima. Hizi ni neema ambazo ameturuzuku sisi Allahu tabaraka wa taala, ambapo muda wote tunapozikumbuka kwa kuzitizama au kwa kuziona, wale ambao bado wanaendelea kupumua, bimaana wanayo neema kubwa sana. Lakini wale wenzetu walioikosa neema hii, bimaana hatunao tena kwenye mgongo huu wa ardhi. Bimaana ni kuonesha sisi tunaye neema kubwa sana, engali bado tunapumua. Hii ni neema kubwa sana ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Lakini haya yote yaliyoko machache yao, haya ni mitihani miongoni mwa mitihani ya kukumbushwa kwamba Allah subhanahu wa taala yupo, kwamba kuumwa ni ibada na huwezi ukakosa kuumwa, isipokuwa haya yote ni kukumbushwa kwamba Allah subhanahu wa taala yupo, kwamba ni mtihani unapewa ili uweze kumkumbuka Allah tabaraka wa taala. Unapopata jeraha ni kuonesha kwamba unakumbushwa Allah subhanahu wa taala ndio mwenye kuyaponya majeraha haya. Kwa hiyo ni wewe kumkumbuka Allah tabaraka wa taala kwa hali yoyote na kwa neema yoyote uliokuwa nayo. Ama almaudhu lihutbatuna alyawm, ama maudhu ya hutuba yetu ya leo, sanatahaddath, tutazungumzia kitu ambacho kinatupelekea sisi mema yetu kulika. Tutazungumzia kitu ambacho kinamaliza mema yetu. Tutazungumzia kitu ambacho kinamaliza yale mazuri yetu. Amma alhasadu yaakulu alhasanati kama yaakulu alkhataba annaru, kwamba husda, leo tutazungumzia gonjwa la husda, kwamba husda ni nini? Husda ni gonjwa tena, ahlaka man kana kablakum, kwamba hili gonjwa liliwaangamiza waliokuwa kabla yenu. Hili gonjwa la husda liliwaangamiza waliokuwa kabla yenu, si nyinyi tu wenye ugonjwa huu, basi na wengine waliopita na nyumati zilizopita nyuma yenu kabla yetu sie, bimaana waliangamia kwa gonjwa la husda. Alhasadu yaakulu alhasanati kama yaakulu alkhataba annaru, kwamba husda inakula mambo yetu mema, yanakula yale mazuri yetu, kama tunavyoona kuni unapomchochea kwenye moto na kisha baada ya hapo kuni anaungua na anabaki vumbi, kuonesha kuni tena kashapotea, hayupo kwenye jina la kuitwa kuni. Kwa hiyo hata sisi tunapokusanya mazuri yetu, lakini ndani ya vifua vyetu, ndani ya nyoyo zetu tunazo husda, basi husda hizi tulizokuwa nazo zinaharibu mema yetu kama kuni wanavyoungua na kubaki vumbi au kubaki jivu. Kwa hiyo alhasadu yaakulu alhasanati, husda inaondosha mazuri yetu, inaunguza mazuri yetu tuloyachuma kwa namna yoyote, kwa aina tofauti ile, inaunguza kama yanavyounguza kuni, moto unavyounguza kuni, kuteketeza na baada ya hapo kupotea kuwa vumbi au kuwa jivu. Sasa husda ni gonjwa ambalo limewaangamiza waliokuwa kabla yetu. Bimaana hii husda inaanza kwa namna ya kutizama, kwa namna ya kutizama. Sasa ili utizame na ujiweke katika hali ya usawa, ni lazima utizame kwa namna ambayo ametufunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza ya kwamba inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisabin, kwamba hii dunia ilivyo, bimaana kila mmoja ana riziki yake. Lan tamuta.
Rizqaha, kwamba haitokufa nafsi yoyote isipokuwa mpaka ikamilishe ile riziki yake ambayo ameipangia Allahu tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu yangu, kwamba watilka alayamu nudawiluha baina nnas, kwamba haya masiku ni yenye kubadilika badilika, kwamba Jumatano ya leo au Ijumaa ya leo sio Ijumaa ijayo, kwamba Ijumaa ya leo umeiona, lakini Ijumaa inayokuja hatutambui utakuwa mtu gani, hatujui utakuwa katika swafu gani, hatujui utakuwa katika wasifa gani. Kwamba tambua, fa inna nafsa lan tamuta hatta tastawfi rizqaha, kwamba nafsi, hakuna nafsi ya mtu yoyote itakayokufa isipokuwa mpaka ikamilishe ile riziki yake. Sasa tulazimiane na jambo ambalo linaitwa alqanaa, kwamba kutosheka. Ukiwa ni mtu wa kutosheka, basi hautokuwa ni mtu wa kuhusudu vitu vya watu, hautokuwa wewe ni mtu wa kuhusudu neema za watu. Tutambue ya kwamba fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun, basi kwa kuwa kila neema ni yenye kuhusudiwa, basi kila mmoja aweze kuzitumia neema kwa uzuri ambazo amemneemesha Allahu tabaraka wa taala. Ayuha alikhwa, ukiwa wewe ni mwingi wa husda, ukiwa wewe ni mwingi wa kuhusudu vya watu, ikiwa wewe ni mwingi wa kuhusudu neema za watu, tambua ya kwamba yale mazuri unayoyachuma kwa ajili ya Mola wako yanaangamia kama inavyoangamiza moto kuangamiza kuni. Kwa hiyo yale mazuri yako yanaondoka kutokana na husda uliokuwa nayo. Lakini ukiwa na jambo ambalo ndiyo dawa ambayo ni kukinai, alqanaa, kwamba hakuna utajiri mkubwa wa nafsi kama kukinai. Alqanaa huwa alaina la yafna, kwamba kukinai ni utajiri ambao hauwezi ukaisha katika nafsi yako, kwamba ukiwa wewe ni mtu wa kukinai, riziki yako haitokuwa ni yenye kukomelea pale. Wewe ukiwa ni mwenye kutosheka, basi wewe ni mtu mwenye neema kubwa sana. Ayuha alikhwa, tukiangalia kwamba gonjwa hili tulilokuwa nalo la husda, kwamba limeangamiza mangapi katika mema yetu tuliyoyachuma, limeangamiza mangapi katika mazuri yetu, katika mizani yetu ya mema tuliyoyachuma, kwamba sisi ni watu wa kuhusudu vya wenzetu, sisi ni watu wenye husda, kwamba tutambue hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametwambia wal ainu haqqun, kwamba vijicho vipo ndugu zanguni. Sasa tutambue, unapoona kitu kizuri, unapoona jambo zuri, ni vema kuwaombea watu waendelee na mazuri kuliko kuwakashifu watu kwa yale mazuri wanayofanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Kwamba jambo unapolipata au unapolifanya jambo zuri, usiwe wewe ni mwingi wa kuyahusudu mazuri ya watu wanayoyafanya, bali waombea msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala awasimamie kwenye jambo lao zuri. Mtu mathal au mathal ala sabili mithali, kwamba mfano mtu leo kanunua gari fulani, anasema bwana, fulani kanunua gari bwana, gari lile, ana wenye gari watoke, ataambia na yeye atoke. Ndugu yangu, hiyo ni moja katika gonjwa la husda. Bimaana inatakiwa wewe useme mashaallah, ndugu yetu amebarikiwa kipando, bimaana na sisi tutakuwa tumepata usafiri, bimaana tutakuwa tunashirikiana naye kwa aina tofauti tofauti. Iwa umwa mtu yaweza akapigiwa simu, bwana fulani, huku twahitaji usafiri, tukasafiri. Lakini utakapomuhusudu gari akaharibika kwa jicho lako baya, kwa husuda yako mbaya, mtapata usafiri wapi wa kusafiria kupelekana mahospitali? Bimaana anapofanya mtu jambo zuri, anapopata kitu kizuri, ni vema tukasema masha Allah, kwa kumtaka na kumtakasa Allahu tabaraka wa taala, ambaye amemruzuku jambo lile zuri, ambaye amemruzuku neema ile. Bimaana tunaposema kumshukuru Allahu tabaraka wa taala, unapoombea dua wenzako, basi Allahu subhanahu wa taala anaanza na wewe mwenyewe unayewatakia watu mazuri, na unapomtakia mwenzako baya kwa husuda zako, basi Allahu tabaraka wa taala anaanza na wewe ambaye ndio mwingi wa kuhusudu watu. Bimaana utakuta wewe kila siku ni mtu wa kuhusudu watu na maisha yako hayakwendi mbele, ndugu yangu, hayawezi yakapiga hatua kwa sababu wewe ni mwingi wa fitna, wewe ni mwingi wa husda, kuhusudu neema za watu. Kila ukaapo Sasa unasema yule kanunua gari, kanunua gari, hata watu waambie wenye gari atatoka. Kajenga nyumba, nyumba ile bwana, waambie wenye nyumba atatoka. Kajenga kibanda yule bwana. Sasa hizi zote ni husuda ndugu zangu, hizi zote ni husuda, na hizi husda ndizo zinazosababisha mazuri yetu tuliyoyachuma kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala yanapotea kwa namna ambayo sisi wenyewe tunayasababisha mazuri yetu yaangamie kwa kuhusudu neema za watu. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun, hakika kila neema ni yenye kuhusudiwa ndugu zanguni. Kwa hiyo kila mwenye neema atambue kwamba neema tulizokuwa nazo ni zenye kuhusudiwa, na haya magonjwa, wapo watu wenye magonjwa ya husda. Kwa hiyo kila neema unayoipata tambua kuna watu wanaokuhusudu kwa neema uliokuwa nayo, na huyo mtu mwenye gonjwa hilo tambua katika maisha yake hawezi akaendelea kwa chochote, kwa sababu yeye hana yuradhi, hayuko tayari kuona wenzake wanaendelea, hayuko tayari kuona wenzake wanakwenda mbele, hayuko tayari kuona wenzake wanaendelea katika maisha mazuri, hayuko tayari kuona familia ya fulani anaishi na mke wake vizuri, hayuko tayari kuona mume na mke wanaishi katika mazingira mazuri, hayuko tayari mtu huyu kuona jirani yake na jirani yake wanaishi katika maisha ya kufurahiana, hayuko tayari mtu huyu kukubali kuona jirani yake mwenye duka lake na duka jingine wanashirikiana kwa uzuri. Hayuko tayari kuona watu kwenye harakati zao za maisha wanakwenda tayari kwa mambo mazuri, wanashirikiana kwa uzuri. Mtu huyu hayuko tayari kuona neema ambazo mnashirikiana na wenziwe kwa kuendeleza neema ile. Hayuko tayari kuona neema ile, isipokuwa neema ile ataingiza husda ndani yake na neema ile itafilia pale pale. Na haya ni kuonesha ugonjwa huu mtu aliokuwa nao ni ugonjwa ambao hata waliokuwa kabla yetu walikuwa nao. Sasa ugonjwa huu ili uweze kuepukana nao, kwamba tambua haya maisha yalivyo, inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisabi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku amtakaye, ndugu yangu, kwamba anamruzuku amtakaye kwa nafasi yake, kwa muda wake ukifika. Na ndiyo maana anasema watilka alayamu nudawiluha baina nnas, kwamba haya masiku ni yenye kubadilika badilika, kwamba hivi leo ni kwa fulani, kesho itakuwa ni kwa fulani. Maisha yetu yalivyo ni kana kwamba vidole vyetu vilivyo, kwamba si vyote vinalingana. Kila kidole kina urefu wake na kina umembamba wake, kila kidole kina umbamba wake na urefu wake na upana wake. Kwa hiyo haya maisha ndio yalivyo, kama ilivyokuwa vidole vyetu na maisha yetu ndiyo yalivyo. Sasa ndugu yangu, chukua nafasi hii kwamba unapoona wenzako wanafanikiwa, basi jaribu kuwaombea dua, kwa sababu unapowaombea dua kwa kufanikiwa kwao mazuri, basi Allahu tabaraka wa taala anaanza na wewe. Lakini ikiwa wewe ni mtu wa kuhusudu neema za watu, Allahu subhanahu wa taala anaanza na wewe pia. Yawezekana unapowahusudu watu ndio kupiga kwao hatua, na wewe ndio kufeli kwako kimaendeleo. Sasa hebu watakie mazuri, ili na wewe Allahu subhanahu wa taala akutakie mazuri. Endapo utakuwa unaendelea na namna hii ya maisha, hautakuwa na maisha mazuri hapa duniani mpaka akhera, kwa sababu utakuwa umeichafua akhera yako kwa mazuri uliyoyachuma na umeyapoteza, kama vile kuni wanavyoungua na kuteketeza na kuwa vumbi kabisa, si kitu chochote. Kwamba alhasadu yaakulu alhasanati, husuda inakula mambo yetu mema, kama taakulu nara alkhataba, kama kuni zinavoliwa na moto. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tubadilike, tuache husuda ndugu zanguni, kwamba husuda imewaangamiza waliokuwa kabla yetu. Sisi tukiishi katika maisha ya kuhasadiana hatutoweza kufaulu, isipokuwa haya yote ni kuangamiza mazuri yetu na kupoteza mema yetu na kubaki ni habaa manthura, bimaana yale mazuri tunayofanya yanapotea, ni kama vumbi linapotawanyika tu, hatuna tunachokikusanya isipokuwa ni kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aendelee kutulindia mazuri yetu na sisi wenyewe tufate ile mistari na taratibu anazotuelekeza Allahu tabaraka wa taala. Ikiwa sisi tutafuata yale ambayo anatuelekeza Allahu tabaraka wa taala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba muumini wa kweli ni yule mwenye kukumbushwa na akakumbuka kwamba hili ninalolifanya halina msaada wowote, kwamba hili ninalolifanya halinisaidii mimi chochote, kwamba hili ninalolifanya haliniongezei chochote katika mizani yangu ya mazuri yangu, hili ninalolifanya wala halijazi wala haliongezi chochote kwenye mazuri yangu, isipokuwa ni kuyapomosha mazuri yangu.
Mangapi leo tunakaa vijiweni, kila anapopita fulani yupo mtu tayari kukaa kudiskasi na kuyachimba maisha mtu fulani mpaka kupata machafu yake na kuweza kueneza. Hii yote ni hasad, hii yote ni husda. Wapo watu kazi yao wao ni kukaa kijiweni tu, kila apitapo mtu kazi yao ni kumchambua kutoka mwanzo mpaka mwisho, wapi kafikia, wapi kafeli, nini kafanya, nini kafanya, nini kakosea, nini kapatia. Sasa ukiishi katika maisha haya ya kuwachunguza watu na kuwaangalia watu na kuwahusudu watu kwa neema zako, sasa tambua we mwenyewe hautoweza kufanikiwa wala hautoweza kupata chochote, isipokuwa wewe utakuwa ni mwingi wa husda na ni mwingi wa kuangamiza matendo yako. Ayuha alikhwa, kwamba ukitosheka na ulichobarikiwa na Allahu tabaraka wa taala, alqinaa, kwamba kutosheka huwa alghina la yankus, kwamba ni utajiri ambao haupungui chochote, kwamba ukiwa wewe ni mwingi wa kutosheka bima kasamahu Allahu, kwa kile anachokukujulia Mwenyezi Mungu, kwamba kwa kile anachokuruzuku Allahu tabaraka wa taala, ukawa wewe ni mwingi wa kutosheka, wewe utakuwa ni tajiri mkubwa sana, wewe utakuwa ni mtajiri wa nafsi ambaye umeshibana na kile ambacho amekukadiria Allahu tabaraka wa taala, na si kuendelea kuwahusudu watu na ile hali wewe yuwa hali mbaya, ili hali wewe unaongezea kuongezea machafu, kuongezea mizani yako kuwa haina kitu chochote, kwamba isipokuwa wewe ni mwingi wa kuangamiza ile mazuri yako uliyoyachuma kwa husuda zako. Husuda inaanza pale anapofanikiwa fulani. Kwa nini afanikiwe fulani? Kwa nini awe hivi? Kwa nini awekwe daraja hii? Kwa nini awe stage hii? Ilitakiwa nikae mimi, ilitakiwa niwe hivi. Hata Ibilisi laanatullahi, siku alipoambiwa usjudul malaika, usjudu li Adama, msujudie huyu Adamu, msujudie huyu, kwamba alitanguliza kitu cha kuona yeye yuwe vizuri sana, yuko sawa sawa. Alitanguliza kuona kwamba kwa nini bwana huyu hakutakiwa awe hapa. Kwanza alianza husda, kisha baada ya hapo kiburi. Kwa nini akae pale? Mimi ndo nilitakiwa nikae pale. Kwa nini yeye asujudiwe? Ilitakiwa mimi ndo nisujudiwe. Kwa nini yeye awe pale? Ilitakiwa mimi niwe sehemu pale. Sasa hii pia ilimpelekea Ibilisi kwamba alipoambiwa msujudie Adam, walipoambiwa malaika wote wamsujudie Adam, Ibilisi alikataa. Alikataa kwa sifa ambayo alijiona yeye ni mzuri sana, yeye yuko kwenye umbile zuri sana kuliko Adam. Sifa ya kwanza hii, kwamba aliona yeye ni bora kuliko mwenzie. Kwa nini nimsujudie? Ilitakiwa mimi ndo nisujudiwe. Kwa hiyo anasema jibu lake analojitetea kwamba ana khalaqtuhu minan nari, kwamba mimi nimeumbwa kutokana na nuru ya moto, wa anta khalaqtuhu min tin, kwamba na wewe umeumbwa kutokana na udongo. Sasa wapi na wapi? Kwamba mimi nimeumbwa na nuru ya moto na wewe umeumbwa tu na tope ambalo limetolewa kila sehemu, nitakusujudia vipi? Mimi nimeumbwa ni bora bwana, nimeumbwa na nuru ya moto yenye kumeremeta. Sasa wewe umeumbwa na dongo tu bwana, vipi nitakusujudia? Kwa hiyo hii yote ilianza kwamba ye mwenyewe alianza kujiona yeye ni bora kuliko mwingine, yeye anastahili kuwa na nafasi ile na sio mwingine. Hapa ndio husuda ilipoanzia. Kwa hiyo na sisi tujiangalie, husuda ni mbaya sana, kwamba kama ikiwa wewe umetolewa ile nafasi au umetoka kwenye nafasi ile kakaa mwingine, kwamba si lengo lako kuhusudu au kuwagombanisha watu au kuwafarikisha watu kwa husuda zako, kwamba yupo mtu tu hayuko tayari kutengeneza mazingira kwamba ili watu wamuone kwa picha nafasi au wamuone kwa namna fulani, yule fulani hapendezewi, yule fulani hawezi kuwa na hadhi ile, yule fulani hawezi akawa na nafasi ile, yule fulani hawezi akawa na mazungumzo mazuri na yule, isipokuwa haya yote ni ya unafiki. Sasa wewe una ushahidi gani? Isipokuwa haya yote unayachafua mazuri yako, unachafua mizani yako kwa husuda zako. Sasa ukiwa na husuda, tambua ni ugonjwa uliokuwa nao. Ugonjwa ili uondokane nao, achana na husuda, tosheka na yale ambayo amekukadiria Allahu tabaraka wa taala, kwamba ukiwa wewe ni mwingi wa kutosheka na yale ambayo Kufanikiwa. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allahum turhamun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna a'tainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'na wa iyyakum bima fihi min alayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim wa huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Awalan usi wa usikum binafsi bitaqwallahi azza wa jalla fi khutbati thani. Awali ya kwanza nichukue fursa hii kuwahusia pamoja na kujihusisha mimi mwenyewe katika swala zima la kuambatana na uchaji wa kumcha Allahu tabaraka wa taala, kwani tukimcha Allahu tabaraka wa taala sisi tutakuwa ni wenye kufaulu katika maisha haya ya kidunia mpaka kesho akhira. Kama ilivyokuwa unwani yetu imetueleza sana kwa mapana kidogo na kwa uchache katika swala zima la husda, kwamba alhasadu yaakulu alhasanati kama yaakulu naru alkhataba, kwamba husda inakula mazuri yetu kama unavyokula moto kuni. Kwa hiyo sisi tukiwa na ugonjwa wa husda tutambue mazuri tunayoyafanya yanateketea kama kuni wanavyowekwa kwenye moto, na kisha baada ya hapo linapatikana kuwa ni jivu tu na hakuna kitu chochote. Kwa hiyo hata sisi yale mazuri yetu tukiwa tunayafanya, tutarajie kwa kuyalinda mazuri yetu. Tukiwa na ugonjwa huu, bimaana kwa kuzihusudu neema za watu, kuwahusudu watu, kuhusudu aina tofauti tofauti ya neema ambazo amewaneemesha wengine Allahu tabaraka wa taala, basi itakuwa wewe una ugonjwa mkubwa sana ndugu yangu. Na ugonjwa hinu na ugonjwa hunu, ili uweze kuondoka ugonjwa hunu, ni lazima uweze kuachana na ile tabia ya kuhusudu husudu watu, na uachane na tabia ya kufuatilia maisha ya watu, kwamba kila mtu amemwelekeza na tumeelekezwa katika utaratibu wa kuishi. Tumeelekezwa katika utaratibu wa kuishi na majirani zetu, tumeelekezwa utaratibu wa kuishi na ndugu zetu, tumeelekezwa utaratibu wa kuishi na wazazi wetu, tumeelekezwa utaratibu wa kuishi na kila aina ya watu tunaoshirikiana nao kwenye jamii yetu. Huu ndio Uislamu. Tumefundishwa taratibu zote ambazo anaziridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelekezwa utaratibu wa yale ambayo anayechukia Allahu Tabaraka wa Taala. Ayuha al-ikhwa al-karim, kwamba ugonjwa huyu ili tuondokane nao, tuachane na kufuatilia neema za watu, na kisha baada ya hapo tufuatilie maisha yetu, nini tunatengeneza kwa ajili ya akhira yetu na nini tunatengeneza kwa ajili ya kesho kukutana na Muumba wetu, kwa sababu sifa ya Allahu Tabaraka wa Taala, anamruzuku amtakaye na anampa amtakaye bighairi hisabi, pasi na mahesabu ya aina tofauti tofauti, pasi na kumhesabia anampa vingapi, pasi na kumhesabia anamruzuku neema ngapi. Kwa hiyo ukiwa na ugonjwa wa kuhusudu zile neema ambazo amemruzuku mwenzio Allahu Tabaraka wa Taala, ili hali litakiwa wewe uwe ni mwingi wa kumshukuru Allahu Tabaraka wa Taala kwa ndugu yako Muislamu, kwa ndugu yako, kwa jirani yako, kuneemeshwa neema ile ambaye huenda mkaneemeka wote kwa kuitumia wote. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina نبيك على تحقيق سيدنا أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب. اللهم ارض عن صحابة كلهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، الأحياء منهم والأموات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم اهدنا صراطا مستقيما، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم يا ميسر كل عسير، عليك يسير لا يحزن إليك كثير. اللهم يا قاضي الحاجات ويا كاشف الكربات، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا عزيز يا جبار. عباد الله، عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يؤتكم، ولذكر الله أفضل وأجل، وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Istawu wa'tadilu yarhamni yarhamkumullah.